Na pashapasha kwa ajili ya kuona wachezaji wetu. Watu tumeacha vitanda kwa ajili ya wachezaji wetu, hasa sana tunataka tumuone Mayele.
Wewe huyo.
Mimi huyu nimuone Mayele, niteteme naye, yaani ni hapa tu.
Umuone Mayele. Uteteme naye. Unajua kutetema? Acha. Unakuita nani?
Mimi naitwa Lona Mwashambwa.
Unaitwaje? Umeacha kitanda?
Nimeacha kitanda kwa ajili ya kuwaona wananchi, wachezaji wetu wazuri waliotuheshimisha.
Umekuja hapa uwanja wa ndege Songwe.
Hasa wamemheshimisha mama yetu Mama Samia. Yaani tuko vizuri. Tunataka tumuone, tuwaone akina Aziz Ki, tumuone Mayele, tuteteme naye nini. Ndio hivyo yani.
Yanga bingwa ligi kuu ya NBC, lakini pia mshindi wa pili kombe la shirikisho Afrika.
Yani kombe tunalibeba, tuko vizuri wananchi. Yani tuko vizuri, tunabeba.
Na uzuri kombe mnakabidhiwa hapo Sokoine, Mbeya.
Yani kabisa, yani kabisa tunakabidhiwa. Sisi wananchi hatuna pressure wala hatuna mbambamba, tuko vizuri.
Hamna mambo mengi.
Tumejipanga, hatuna mambo mengi.
Na hicho ndicho ambacho kimekufanya uache kitanda uje hapa uwanja wa ndege.
Yani we acha. Hey, mimi ndio mwenyewe. Yani ndio mwenyewe yani.
Yanga inakupa raha sana.
Yani acha. Mimi ni mwananchi OG. Si unajua?
Mwingine kopi.
Mwingine ni kope. Mimi ni kindakindaki. Ndio maana nimefika muda huu usiku huu huku airport kwa ajili ya kumuona nani? Mayele.
Kwa nini Mayele na wakati Yanga kuna wachezaji wengi?
Kila mtu ana shabiki wake, ana mtu wake anayempa raha. Mimi nampenda sana Mayele. Tangu aingie Yanga nampenda sana Mayele. Sana, sio kidogo sana.
Asiuzwe wala asikopeshwe.
Wala siondoke.
Wala asiende kokote.
Yaani mama amesema siondoke, aendelee kuwepo sana. Na kocha Nabi aendelee kuwepo sana. Ndio furaha yetu sisi wananchi. Yanga oyo!
Sawa. Njoo kwa huko hapo. Mbona sasa mnakimbia wananchi? Wananchi sio waoga kwema.
Kwema kabisa yani.
Uko vizuri?
Yaani kwa kutulia.
Unaitwa nani?
Naitwa Khadija Kopa.
Khadija Kopa. Khadija Kopa huyu huyu.
Ndio. Mimi mwenyewe mamake Zuchu.
Malkia Mipasho. Hebu twende kidogo tuone kama kweli yaliomo yamo.
Yamo yani.
Tuonyeshe kidogo.
Si ndio hivyo ndio nionyeshe.
Si ndio hiyo Khadija Kopa amesema? Imba sasa kiduchu. Tuone kidogo.
Nani anaweza kulicheza?
Sasa lumba.
Nani anaweza?
Khadija Kopa anaweza.
Ndio mimi naliweza.
Uwanja wa ndege wa Songwe umefika.
Ndio hivyo nimekuja leo, sijai kuja, ndio leo hii nimefika.
Kumbe ndo mara ya kwanza.
Si ndo nashangaza sana, ni usiku, itakiwa ni mchana. Walituambia mchana, sasa nashangaa ni usiku.
Mambo mengi si walikuwa Ikulu.
Sasa si ndio hivyo sasa.
Kwa mama kule.
Alafu mimi mke wa mtu ndo yangu leo lazima ivunjike.
Kwa nini tena?
Sisi jaaga nikaaga watoto nikasema baba yenu akija mwambie ameenda Songwe. Sasa atauliza Songwe ameenda kufanya nini?
Khadija Kopa ushazingua.
Hawajui nimekuja kumpokea Mayele hapa.
Wewe kuja kumpokea Mayele. Shauku yako kubwa umuone na Morrison.
Na Morrison, Mayele, Morrison, Aziz Ki na wakubali balaa.
Kwa nini hao unawakubali sana?
Watoto wanacheza mpira wale ni hatari. Yaani na wakubali mpaka basi. Yaani wale watoto. Yaani na wakubali balaa.
Waambie Aziz Ki, Mayele, Morrison. Khadija Kopa anakubali.
Na wakubali hao watu watatu hao. Acha hasa Mayele. Bado Morrison naye ndio kila kitu. Na Msonda yule naye namkubali.
Kennedy Musonda. Kwisha kazi.
Naye namkubali balaa yani.
Umeacha kitanda hujaaga, yani uko tayari ndoa ivunjike leo.
Yaani hata kesho ndakuhadisia kwamba ndoa yangu ndo imeharibika.
Na isivunjike, tukutakuombea.
Yule bwana ana hasira kali. Yaani kesho ndakuwa sana.
Ana hasira kali hivi?
Yaani leo sasa hivi mimi nikajua ndarudi saa 4, kumbe sasa hivi hata saa 7 sijui ndarudi hapa.
Kwani ana hasira kali?
Sasa ndarudi wapi sasa?
Atakusamea kwani si mwananchi mwenzako au? Au sio mwananchi?
Yaani Simba na mimi hatari yani.
Yeye mtani. Yeye mtani wako kumbe.
Tena nikivaa jezi natamani aichane. Lakini mimi mwenyewe nakomana nasema ukichana ndo wengine. Afu niko na mamangu, yule ndo mamangu mzazi amesema usirudi kwangu leo. Umeondoka bila kuaga. Nisema kweli mimi naondoka bila kuaga? Nafia Simba, nafia Yanga mimi. Mayele ndio kila kitu.
Mbona Simba tena?
Nafia Yanga, mimi ndio Yanga. Yaani mimi Yanga damu, nafia Yanga.
Wangu maliza kazi.
Nimesema huyu bwana kitako ni mwache tu niwe ila.
Hawezi bana.
Nafia Yanga. Wewe bwana watu wana hasira hatari.
Kwa nini ana hasira sasa?
Yule bwana ana hasira.
Wewe unioni makofi yote hadi shingoni.
Ongezea na Yanga. Khadija Kopa acha bana.
Hadi shingoni unaona bwana anasia. Leo nimejizira. Nimwambia kama makovu kama kufa acha nife tu.
Lakini lazima ushuhudie Yanga ikitua hapa uwanja wa ndege Songwe.
Si ndio maana nimekuja Songwe, sijai kuja leo nimeamua nije. Nimesema ni kama ndio nishi. Bora tu nishinde nirudi nyumbani kuliko nikili. Hapo ndio itakuwa hatari. Watoto wangu wazee watoto wangu, ila sasa Yanga naikubali. Ndio maana nimekuja hapa.
Kwa sababu Yanga bingwa ligi kuu ya NBC, nafasi ya pili kombe la shirikisho Afrika.
Naikubali hatari. Hiyo naikubali hatari yani. Mimi ndo Yanga, hata tungefungwa mimi ndo Yanga.
Ndio Yanga.
Mimi ndo kila kitu kwa Yanga. Usiniambie kitu, nagombana na watu kesho. Wale watu wa Simba wako kwetu hadi wameniwenga kwa je. Nikivaa t-shirt wasema umevaa mali zetu sasa na nyeje zenu.
Na ujali wala nini?
Sijali wala sina habari. Alafu mimi ndo navaa, hata tukifungwa mimi navaaga tu, sijai muogopa mtu. Kwa sababu mimi ndo nimejikubali. Kwa nini niogope? Ndio maana natembea navaa nini kwa kutulia, sina habari.
Uko vizuri.
Yaani kwa kutulia kabisa.
Mwananchi una wasiwasi.
Mwananchi.
Hadija anamaliza hivyo akwambia Khadija Kopa nakatupa show hapa katika uwanja wa ndege wa Songwe. Unaweza kushuhudia hapa wananchi wamejitokeza kuja kuilaki timu ikiwa inatoka kule jijini Dar es Salaam, na hii ni kuelekea katika michezo miwili ya ligi kuu ya NBC ambayo inakwenda kufunga pazia msimu 2022 2023, huku Yanga Sports Club ukiwa tayari ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu, lakini pia ni washindi wa pili wa kombe la shirikisho Afrika ikiwa mabingwa ni USM Alger kutoka kule Algeria. Nazungumza hapa na mashabiki wa Yanga Sports Club ambao wameacha vitanda vyao, lakini wakasema haiwezekani, timu inatoka Dar es Salaam na kuja hapa Mbeya, na huu ni uwanja wa ndege wa Songwe, waje kwa lake watu. Oyo wewe
Wapi wapi wapi?
wapi hiyo ni wapi? Ni Songwe moja hiyo inasomeka hivyo.
Songo moja hiyo, songo moja hiyo. Inasomeka hiyo, nasubiri wananchi.
Umeacha kitanda bana,
Ni macha kitanda jamani, nasubiri wananchi, ni macha kitanda, ni macha watoto, ni macha mme jamani, Yanga hiyo.
inakupa raha sana.
Sana, yani Yanga ndio kila kitu yani. Yani ndio kila kitu.
Niambie kitu kikubwa ambacho kimekufanya mpaka wewe uje hapa uwanja wa ndege wa Songwe, uache kitanda chako, watoto, mume pia uache.
Jamani, Yanga inanishaua vibaya mno, haswa kabisa nikimwona kadogo kale kashua boy kanapiga kashua boy kanapeleka kapeleka Mayele kitu mara anipalami
Inakushaua. Unakupa raha uelewi.
yana sikia raha mpaka basi.
Kwani unaitwa nani mwenzangu?
Meta Suzana Leonardo atoka kata Mabatini.
Suzana. Suzana una raha mpaka basi.
Yani sisemeje jamani mimi.
Kitu kingine ambacho kinakufanya mpaka wewe Yanga nakupa raha kiasi hicho ni nini?
Yani mimi Yanga yani kosha yani ushabiki kwanza nimeanza toka niko mdogo. Tunakimbia na baba moja hivi kwa balozi alikuwa anapaga manyanga Yanga anakimbia Yanga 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 Yanga. Basi jamani Yanga Yanga mimi Yanga nimekuwa Yanga watoto wangu Yanga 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 Yanga.
Nani alikuwa anavaa manyanga?
Mimi Yanga inanipa. Aisee.
Hataki kuelewa lolote.
Tumekosa lile kombe tumevaa medali ile najisikia raha.
Kuvaa medali ya raha.
Najisikia raha jamani. Mbili ile ile moja mchomoko.
Suzana anamaliza hivyo kama ambavyo ameweza kumsikia. Sasa Suzana, haya ukiwaona sasa Yanga hapa mabingwa ligi kuu ya NBC, lakini pia washindi wa pili kombe la shirikisho Afrika, wanakwenda kucheza na Mbeya City tarehe 6, tarehe 9 na Tanzania Prisons.
Jamani, tuko pamoja, wale watoto lazima tuwape bakola. Hawatushindi kwa lolote.
Una mapozi shoga yangu.
Ndio Yanga.
Yanga nakupa mapozi kama hivyo.
Yaani na raha zote. Na raha zote yani. Naipenda Yanga yani. Mungu mbaya, napenda wachezaji wote wa Yanga. Wananikosha, wanafanya vizuri. Yaani Mungu atusaidie, ipo siku tutabeba kombe, tutaheshimisha Tanzania.
Inshallah. Kila la kheri.
Asante sana.
Mashabiki wa Yanga Sports Club ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa ndege wa Songwe. Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Kwema.
Kwema.
Naona umetulia mwananchi.
Mimi nimetulia mwananchi.
Jezi kwa mbali afu umevalia koti fulani hivi kali.
Safi sana.
Umependeza.
Ndio.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Nampanga Mbila.
Na mpango unaishi wapi hapa?
Mimi naishi Mabatini.
Umeacha kitanda umekuja kuwapokea wananchi uwanja wa ndege wa Songwe hapa.
Nimeacha kitanda nimekuja kupokea wananchi uwanja wa ndege.
Shauku yako ikoje kuwapokea wananchi wenzio?
Misha ikiwa yangu kwamba ni Yanga tu, kuipenda Yanga. Sina shauku ya aina yoyote ile.
Unatamani kuwaona.
Kwa kutamani tu kuja tu kuwaona hapa kuishangilia na timu yangu basi.
Mara ya mwisho kuwaona live ilikuwa ni lini?
Mwaka juzi.
Kuna baadhi ya wachezaji hujashuhudia eh?
Sijashuhudia.
Kama nani?
Kama wakina Mayele hawa.
Kwa hiyo unatamani umuone Mayele live bila chenga.
Msonda.
Waone hao. Sawa, kwa mfano sasa ukiwaona, ni kwa mfano umepita pap mchezaji huyu hapa Mayele Musonda, utawaambia nini?
Sina cha kuambia, ni kwamba tu ni furaha basi.
Nimefurahi sana mwananchi.
Nimefurahi tu. Ndio maana nimekuja hapa mimi mwenyewe. Sitaki kula kuambiwa na watu.
Hautaki kusimuliwa na watu kama vile ambavyo finali ulishuhudia kwenye TV eh? Kusimuliwa na mtu yoyote?
Sikusimuliwa na mtu yoyote.
Kwa mpaka Yanga anavaa medali unaona. Mpaka ile anakuwa bingwa ligi kuu ya NBC unaona.
Nimeona, ndio ninachotaka hicho.
Kwa na leo pia nataka waona kina Mayele, usisimuliwe na mtu yoyote. Basi sawa, kila la kheri.
Haya, pia na wewe. Kazi njema.
Asante. Asante. Mwananchi, sogea kwa hapa. Mbona uko mbali mbali vipi?
Niko hapa, niko.
Una wasiwasi?
Nitakuja na wasiwasi.
Hiyo hapo hiyo.
Haina ngwendembe.
Naomba nipe ujazo, nipe ujazo kwanza afu tuendelee. Sasa usije ukaniua. Huo ujazo wa kawaida kawaida tu. Hiyo naona kifo hiyo taratibu kwanza.
Hamna hapo.
Ehe, hiyo hapo sawa. Uko vizuri?
Niko bie.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Amasha Octavian Luanda hapa.
Watu saizi muda wa kulala.
AK Seat Cover.
Okay. Seat cover.
Yes.
Eh bwana.
Hey.
Seat cover.
Hey.
Inapendezesha.
Yaani mwolele kabisa.
Kwa nini seat cover?
Ndio fundi. Ndio fundi. Mimi napendeza magari nini? Hivi leo nataka nimshonee Mayele ile koti la leather la seat cover.
Umshone Mayele?
Yes.
Kwa nini sasa?
Yule mtu hatari sana yule. Mwenyewe unaona?
Na ndio alokufanya mpaka uache kitanda uje hapa kuja kumuona uwanja wa ndege.
Nimeacha hadi mamako nyumbani. Hey, nimemwacha.
Umemwacha nani? Lakini umemwaga eh.
Lazima kumwaga, lazima kiburudisho kile. Oh, nataka asinifungulie geti.
Kwa lazima uage bwana.
Hey, lazima niage.
Sawa, niambie shauku yako ya kuwaona wananchi leo ikoje?
Yani moyo si nitakunyofoka huku.
Mbona unyofoke tena? Kwa nini unyofoke? Au uache moyo utulie huo uache.
Nataka kwa msimu huu. Acha tu. Msimu acha tupige tu.
Kwa nini?
Yaani acha tu. Kwa sababu kila kona kila kona tunapiga. Na sasa tunakusanya yote hadi ya chumbani.
Unapiga vipi? Makombe.
Yote.
Wananchi unajiamini sana.
Yaani vibaya mno. Yaani sijui hapa mbele hapa sijui, yani sijajua mbeleni itakuwaje.
Sawa, wananchi wakitua hapa lakini wanakuja kwa ajili ya michezo miwili, watakabidhiwa kombe, lakini pia watakuwa na mchezo tarehe 6 dhidi ya Mbeya City na tarehe 9 Tanzania Prisons
Yes. Ni kesho tu. Afu tukitoka hapa tunaenda Tanga.
Tanga, finali FA.
Mbomoa Azam.
Azam FC.
Hayo lazima ale nyingi.
Unambomoa vipi?
Namfumua.
Yeye akajipanga.
Kwa ina maana mimi sijajipanga.
Na yeye akajipanga, yani mmejipanga nyote, mnakutana wote mmejipanga.
Mimi mwenyewe niko vizuri kila idara yani. Yaani kila sehemu, yani ukinigusa mi sumu. Yaani saizi ukimgusa, yani mshabiki wote wa Yanga saizi ukimgusa saizi lazima upate shoti ya umeme.
Kwa nini tena shoti?
Kwa sababu yani kila idara iko vizuri yani.
Mambo ni mengi.
Mambo mwalala kibaya mno.
Balaa.
Yaani sio mchezo.
Haya, kila la kheri wananchi.
Karibu we uko wapi?
Mimi nitasemaje?
Maana unaweza kuta naongea na nani wapi?
Na nani?
Na upande wa pili huku nyuma huku.
Wa nani? Upande wa nini?
Upande wa pili nyuma huku.
Karibu sana. Karibu sana.
Kule.
Wapi tena? Mimi sipajui.
Upande wa pili, upande wa unakujua.
Ni mashabiki wa Yanga Sports Club ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa ndege wa Songwe kwa ajili ya kuja kuilaki timu, na hii ni kuelekea katika michezo miwili ya ligi kuu ya NBC ambayo inakwenda kufunga pazia la msimu 2022 2023, huku wananchi Yanga Sports Club wakiwa ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC, lakini pia nikukumbushe ni washindi wa pili wa kombe la shirikisho Afrika, huku bingwa akiwa ni USM Alger. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo, na tayari tupo hapa kuweza kuletea kila ambacho kitaendelea katika mitanange hiyo ambayo itapigwa katika uwanja wa Sokoine tarehe 6 mwezi huu wa 6 2023 ni Mbeya City dhidi ya Yanga Sports Club, na tarehe 9 mwezi wa 6 2023 ni Tanzania Prisons dhidi ya Yanga Sports Club. Lakini kwa wakati huu tuko katika uwanja wa ndege wa Songwe kama vile ambavyo nilikujuza awali, na ambao wanasubiriwa hapa ni wananchi Yanga Sports Sports Club waweze kuwasili kwa ajili ya kwenda kujiandaa na ratiba zao kama vile ambavyo nimesha kujuza. Mpenja TV tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security ni mabingwa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi. NBC hawa ni wadhamini wakubwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, wanakuambia shinda mechi zako ukiwa na NBC, na unachotakiwa kufanya ni kutembelea tawi lolote lililopo karibu nawe ili uweze kutimiza malengo yako. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.